Oman imetoa wito wa kuungwa mkono kwa wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen ambao wanaendelea kupambana kwa ajili ya Palestina. Mufti mkuu wa Oman ametoa kauli hiyo ambapo amewataka watu wenye mwamko na kwamba wanapaswa kuungana na Yemen ambapo wanapaswa kuihami Palestine katika kipindi ambacho inapambana na Israel. Hata hivyo, amesema kwamba Wahouthi wa Yemen ni mashujaa ambao wamesimama imara kwa njia ya haki ya kupambana na madhalimu Israel. Sheikh Ahmad bin Ahmad Al-Khalil ametoa mwito huo na kusema wana mapambano mashujaa wa Yemen wanaendelea kupigania haki na kupambana na madhalimu kwa ushujaa na azma isiyo na kifani ambayo inatikisa milima na mawe yenye nguvu. Ameongeza kuwa kama ambavyo ni wajibu kwa kila raia muungwana wa Yemen kuungana na mashujaa hao na kuimarisha wapiganaji hao hadi kufikia malengo yao matakatifu, ni hivyo hivyo umma wote wa Kiislamu lazima uwaunge mkono kwa nguvu zote mashujaa hao, kwa sababu hii ni haki ya Waislamu wote na ni kama Mtume alivyosema, Waislamu wote ni ndugu, amesema kiongozi huyo, mufti mkuu wa Oman. Mwishoni mwa matamshi yake, mufti huyo amesema kuwa majeshi ya wapiganaji wa Wahouthi wa Yemen yamejitolea muhanga kwa ajili ya Wapalestina, hivyo na mataifa mengine lazima yashirikiane na yapeane ulinzi wakati yanapotokea mashambulizi dhidi ya Israel katika mataifa yoyote, ikiwemo nchi ya Palestina ambayo inakaliwa kwa mabavu na Waisrael. Hata hivyo, amesema kwamba ni wakati ambapo kila mmoja anapaswa kuunga mkono wapiganaji wa Kihouthi ambao wanaendelea na mapambano katika kuhakikisha Wapalestina wanaishi salama katika ardhi yao. Amesema watu wote wanapaswa kujitahidi kurudisha tunu hizo takatifu kwa mikono safi na yenye ikhilasi ya umma wa Kiislamu. Hivyo tunaomba mataifa na watu wote wenye dhamira na fikra huru walisimamia jambo hili na wasipuuze wajibu huu ili waweze kuwasaidia watu waliodhulumiwa wa Palestina. Amesema kwamba ikiwa Wapalestina wataachwa, ni wazi Israel itaweza kuteka maeneo mengi zaidi ndani ya taifa hilo la Palestine, lakini pia wataweza kuwaua na kuwajeruhi watu wengi katika nchi hiyo ya Kipalestina, hasa katika ukanda wa Gaza. Ikumbukwe katika kipindi hiki Israel imedhamiria kuendeleza mashambulizi ndani ya ukanda wa Gaza, kama ambavyo waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alivyotoa kauli yake siku za hivi karibuni kwamba Israel itaanzisha mashambulizi mazito ndani ya ukanda wa Gaza baada ya Hamas kuanza mashambulizi mapya. Hata hivyo, Marekani kupitia rais mteule Donald Trump aliwahi kutoa kauli kusema kwamba Hamas wanapaswa kurejesha mateka waliowateka tangu mwaka 2023 mnamo mwezi Oktoba baada ya kuanza mashambulizi yao kabla yeye hajaingia Ikulu, la sivyo watakutana na mkono mrefu, kwa maana watakutana na jehanamu kama alivyosema rais huyo mteule wa Marekani Bwana Donald Trump. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.